Naam, karibuni ndugu wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa ambayo imekuwa ikikuletea masomo, makala na simulizi mbalimbali ili kuweza kuongeza maarifa yako katika ulimwengu huu. Kama ilivyo kawaida yetu, leo tumekuja na somo lingine ambalo litakusaidia kukufunua kifikra, kukuongezea maarifa na elimu juu ya maumbile ya binadamu na dunia kwa ujumla. Kwa wale wanaoanza kufuatilia masomo yetu, ni wasihi wa subscribe channel yetu ili waweze kuwa karibu nasi pindi tunapoweka masomo yetu, waweze kuwa wa kwanza kuyapata na kunufaika nayo. Tuliahidi mwanzoni kabisa mwa video yetu ya mwaka 2024 kwa upande wa nyota kuwa tutahakikisha tunagusa kila kipengele cha nyota kwa mwaka huu wa 2024 ili watu waweze kupata uelewa na kujitambua katika hilo. Hivyo leo nimekuja na muendelezo wa somo letu lililopita lililohusu kito cha kila nyota na mafanikio. Katika somo letu lililopita tuliishia kwenye nyota ya punda pamoja na nyota ya ng'ombe, ambayo ni nyota ya kwanza na nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za kimaumbile. Hivyo basi leo ni zamu yenu nyota ya mapacha na nyota ya kaa, ambazo ni nyota ya tatu na nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12 za ulimwengu. Ndugu mfuatiliaji, naomba ukumbuke na uelewe kuwa pete ni sehemu muhimu katika kuhuisha nyota yako. Lakini sio kila pete inaweza kuhuisha nyota yako au kukupa nguvu kwenye mfumo wako wa kinyota. Pete hiyo inatakiwa kuambatana na kito sahihi cha nyota yako ili uweze kunufaika nayo katika manufaa ya kinyota. Wapo baadhi ya vijana ambao wamekuwa wakitumia pete hizi zinazouzwa 3,000 3,000, 5,000, 5,000, 2,000 kwa Wamasai, wakizivaa kwa maana ya nakshi au wakizivaa baada ya kuona picha zikielezea kwamba pete hii inafaa wewe kuvaa kwa nyota yako. Kiukweli wengi mnaingia kwenye makosa. Kiuhakika unapaswa kumuona mtaalamu wa masuala ya nyota, unapaswa kumuona mnajimu wa masuala ya nyota ili aweze kukufanyia uchambuzi yakinifu uweze kupata pete itakayoendana na nyota yako. Na kama utajikuta umechukua maamuzi yako binafsi bila kupata ushauri wa mtaalamu, unaweza kujikuta unavaa pete ambayo haiendani na mfumo wako wa kinyota. Hivyo awali nianze kuwapa tahadhari juu ya hilo. Mnapaswa kuwa karibu sana na watu wenye elimu ya dhati kabisa kuhusu masuala ya nyota ili waweze kuwasaidia katika namna gani unaweza kuvaa pete inayoendana na nyota yako na ni namna gani utakayoitumia katika mfumo wa nyota yako ili uweze kupata mafanikio. Karibu tuungane pamoja mpaka mwisho wa somo letu hili kwa wale wenye nyota ya mapacha na wale wenye nyota ya kaa. Lakini pia siwakatazi watu wenye nyota nyingine kufuatilia somo hili, maana litakusaidia pia kuongeza elimu, kujifunza upya na kupata maana ya vitu mbalimbali unavyokutana navyo kila siku. Tukianza na nyota ya mapacha, watu wenye nyota ya mapacha wanaweza kutumia mawe ya kito aina nne tofauti kwenye pete zao ili waweze kujiongezea nguvu na uimara wa nyota zao. Naposema wanaweza kutumia mawe aina nne tofauti, sina maana kwamba hayavai mawe yote kwa wakati mmoja. Ikiwa mnajimu na mtaalamu wa mambo ya nyota atakushauri kufanya hivyo, basi unaweza kufanya hivyo. Lakini utaangalia ni jiwe lipi ambalo limekupendeza na umelitamani kulivaa, na kwa ushauri wa mnajimu na mtaalamu wa mambo ya nyota anaweza kukusaidia katika kuvaa pete ambayo itakuwa mahususi na maalum kwa ajili yako. Watu wenye nyota ya mapacha wanaweza kutumia jiwe la emerald. Hili jiwe la emerald pia linafahamika kwa jina lingine la zumaridi. Jiwe hili linafahamika zaidi kwa kuleta usalama katika mapenzi. Jiwe hili lina nguvu kubwa ya kumwezesha mvaaji kuingia ndani kabisa ya siri na kuzijua kiundani, lakini vile vile kufahamu mambo yaliyofichikana kwenye mioyo ya watu. Kwa hivyo basi, jiwe hili la emerald au zumaridi lina uwezo wa kuponya na kuamsha matamanio ya juu kabisa ya nyoyo zetu. Ni jiwe lenye nguvu ya kukuwezesha kuona yaliyojificha na uwezo wa kubashiri mambo yajayo. Jiwe hili linasaidia kuponya ugonjwa wa macho na kigugumizi. Pia jiwe hili lina nguvu ya kuutuliza moyo na kukufanya uwe sawa kiakili na mwenye kujiamini. Watu wenye nyota ya mapacha vile vile wanaweza kutumia jiwe la celestite katika kito cha pete zao. Hili jiwe la celestite linafahamika kwa jina la utani kama jiwe la mapenzi ya malaika. Jiwe hili linaleta amani ndani ya mwili. Jiwe hili linaleta matumaini na mitazamo mizuri kwenye maisha yetu. Jiwe hili lina uwezo wa juu kabisa katika uzungumzaji na mawasiliano. Jiwe hili linasaidia kuona vizuri.
kusikia vizuri na linatibu maradhi yoyote ya akili. Watu wenye nyota ya mapacha vile vile wanaweza kutumia jiwe la Howlite katika kito cha pete zao. Jiwe hili limenasibika kwa utulivu wa moyo, mawazo na hisia nzuri. Jiwe hili lina nguvu thabiti ya kumwezesha mtumiaji awe mwaminifu, mkweli na mwenye uwezo wa kuongea vizuri na jamii na kwa uwazi zaidi. Jiwe hili linaondoa hali ya hofu, uoga na hasira. Jiwe hili linampa mvaaji utambuzi, subira, kuwa na malengo, matarajio ya kuwa kila kitu na mambo yake yote yatafanikiwa kwenye maisha. Na ni kweli jiwe hili hukufanya uongeze bidii kutokana na matamanio yako na kujikuta unafikia malengo. Watu wenye nyota ya mapacha vile vile wanaweza kutumia jiwe la krisokola kama kito cha pete zao. Jiwe hili kama nilivyosema huko awali kwenye makala zilizopita, linafahamika kama jiwe la kutibu au jiwe la mama ardhi. Jiwe hili ni tiba na linachangamsha akili. Vile vile linapooza hasira na kukupa amani ya ndani kabisa ya mwili na nguvu za mwili wako. Jiwe hili lina nguvu na uwezo wa kuvuta mafanikio na linakuletea bahati nzuri. Jiwe hili vile vile lina uwezo wa kuondoa fikra mbaya na kukuweka akili yako katika uwazi wa kufanya mambo mazuri. Jiwe hili lina uwezo wa kutibu ugonjwa wa kisukari, pumu na ugonjwa wa damu au leukemia. Haya ndiyo mawe manne ambayo watu wenye nyota ya mapacha wanaweza kuyatumia kama kito kwenye pete zao. Sasa moja kwa moja tuielekee nyota ya kaa. Watu wenye nyota ya kaa wanaweza kutumia mawe ya aina mbili tu kama kito cha pete zao. Mawe hayo ni Moonstone pamoja na Peacock Ore. Tukianza kulitazama jiwe la Moonstone, jiwe hili ni jiwe la kuomba utakacho na kikawa kweli. Jiwe hili ni jiwe la maono. Jiwe hili lina uwezo wa kukufanya uwe katika hali nzuri ya kimawazo. Jiwe hili lina nguvu ya kuleta mambo yote uyatakayo. Jiwe hili linanasibika kama mwanzo mpya au kuzaliwa upya kwa yule mvaaji. Jiwe hili linaleta upendo na msaada mkubwa kama ule anaokupatia mama yako mzazi. Jiwe hili linaondoa maumivu na magonjwa. Vile vile lina uwezo wa kutengeneza mirija na viungo vya mwili vilivyoharibika kutokana na magonjwa pamoja na kutibu njia za uzazi. Tukiangalia aina ya pili ya jiwe ambalo watu wenye nyota ya kaa wanaweza kulitumia kama kito kwenye pete zao, hili ni jiwe la Peacock Ore. Jiwe hili linafahamika kama jiwe tawala la furaha. Jiwe hili ni jiwe lenye uzima, uchangamfu na linaleta matumaini na nguvu ya kutenda mambo. Jiwe hili linasaidia kuleta mawazo mazuri na ya kipekee kabisa, ambayo yana uwezo wa kukufanya uweze kuchukua mwelekeo mwingine mzuri ambao utakupa matumaini. Jiwe hili hukuongezea kujiamini, kufanikiwa pamoja na kuaminiwa. Jiwe hili linamlinda yule mvaaji dhidi ya mawazo ya kutofanikiwa, lina uwezo wa kutibu mfumo wa fahamu, mapafu pamoja na moyo. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, leo tunaishia hapa baada ya kuzigusa nyota mbili ambazo ni nyota ya mapacha na nyota ya kaa. Ni nyota ya tatu na nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile ya kibinadamu. Hivyo basi, nikusihi we mfuatiliaji wetu mpya, usiache kusubscribe, kulike, kucomment ili tuweze kufahamu uelewa wako umefikia wapi, mawazo yako yamefikia wapi, lakini vile vile unatamani tukuletee somo gani kwa haraka zaidi ili uweze kujikwamua katika mawazo yanayokuandama. Niwasihi watu wanaofuatilia nyota wawe na utulivu wa hali ya juu. Tunawaahidi tutajaribu kuleta nyota mbili mbili katika kila makala zinazofuata ili tuweze kumaliza nyota zote 12 kwa wepesi. Hebu ungana nasi kwenye makala zinazofuata, masomo yanayofuata, ili uweze kuitambua nyota ya Simba, ili uweze kuitambua nyota ya Mashuke, ni jiwe gani wanaweza kutumia kama kito kwenye pete zao. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.